Mtazamaji wa Super TV, tupo nje ya uwanja wa Manungu Stadium kuhakikisha kwamba burudani ya mashabiki mbalimbali hususan waliotokea Dar es Salaam na maeneo mengine unaipata kupitia chaneli yako pendwa ya Super TV. Tunakuhakikishia kwamba matukio yote kuanzia majira ya asubuhi mpaka hivi sasa hayatokupita. Endelea na usiache kufuatilia Super TV ili uweze kujua kwamba kitu gani ambacho uliweza kukikosa kupitia sehemu zingine na umeweza kunufaika kupitia Super TV. Niko na mashabiki mbalimbali, mashabiki wengi waliojitokeza siku hii ya leo kuhakikisha kwamba wanatoa support yao. Ni mechi ya mwisho, ikumbuke kwamba ni mechi ya mwisho, mechi ya kufungia mwaka 2022 ambapo inafanyika hapa Morogoro, uwanja wa Manungu Stadium. Mashabiki ni wengi, nitapiga nao story mbalimbali. Mzee, mambo vipi?
Poa poa, mambo kwema.
Kwema? Unaitwa nani?
Naitwa Agustino.
Mbona kama sauti imekukauka, ina maana umeanza kushangilia kitambo.
Yaani ni furaha, yani furaha, furaha.
Furaha yako inasababishwa na nini?
Yaani inasababishwa na ushindi wa leo zaidi ya bao 3.
Mechi haijaanza tayari una uhakika.
Yaani ni uhakika, ni uhakika ni ushindi.
Unadhani mchezaji gani ambaye atahusika katika magoli yao matatu?
Mayele namba 1. Anaweza akatoka na magoli 2. Aziz Ki magoli ya nje ya 18 kama kawaida yake.
Ijapokuwa Yanga anashinda dhidi ya Mtibwa, lakini Mtibwa ni kati ya timu ambayo imekuwa ikitoa upinzani mkubwa sana kwa Young Africans. Wapo nyumbani, ni mechi ya kufungia mwaka. Unadhani itakuwa ni mechi ya aina gani siku ya leo?
Kwa kweli lazima wakamie, lakini sisi kwa kweli Mtibwa hatuwezi. Ni kweli tunawaheshimu lakini hatuwezi. Sisi tuko vizuri zaidi.
Neno la mwisho kwa wanayanga ambao siku hii ni siku ya adhimu, ni kama sikukuu, ukiachana tu na kufungia mwaka, ni siku ambayo burudani yao kubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba wanaona Young Africans ananyakua alama zote tatu kabla ya kuelekea katika mashindano ya Mapinduzi Cup.
Yaani kwa kweli wote wananchi yani wao na amani na ushindi tunao, na pointi 3 tunachukua, na mwaka mpya tunasherehekea vizuri kabisa kama tulivyosherehekea Christmas.
Shukrani sana.
Asante.
Kama tulivyosherehekea Christmas. Mama, mambo mzima?
Poa, mzima sijui wewe.
Unaitwa nani?
Naitwa Renata kutoka Dar es Salaam,
Kutoka pande zipi? Dar es Salaam kubwa sana ujue.
Kunduchi.
Kunduchi mpaka Morogoro. I say, hii ni mara ya ngapi kuja Manungu Stadium?
Mara ya pili.
Mara ya pili. Mara ya kwanza uliweza kuibuka na alama zote tatu.
Ndiyo, ndo manake.
Mara ya pili unadhani itakuwa ni mara gani? Itakuwa ni aina gani ya mchezo siku ya leo? Maana Mtibwa naye ameonekana kupania mchezo huu.
Mara ya pili mwendo ni ule ule.
Mwendo ni ule ule.
Kwa sababu sisi target yetu ni kuchukua ubingwa. Kwa hiyo kila mchezo uliokuwa mbele yetu ni point tatu muhimu, tunaondoka.
Unaonekana kuishabikia Yanga katika nyakati tofauti tofauti. Ni funga mwaka siku ya leo. Labda watazamaji kupitia Super TV wangependa kufahamu ni tukio gani muhimu ambalo huwezi kulisahau katika ndani ya klabu yako ya Young Africans.
Tukio ambalo siwezi kulisahau kwa kufunga mwaka ni usajili ambao wa mwaka huu ulitokea usajili mzuri sana, ni mkubwa, na watu walikuwa wanaamini sisi hatuwezi na tumeweza, na tunaonyesha, tutazidi kuonyesha kwamba sisi tunaweza.
Neno la mwisho kuelekea mchezo huu wa leo.
Wajae uwanjani, point tatu tunazipata kama kawaida.
Shukrani sana.
Asante.
Mtazamaji wa Super TV, mashabiki wa Young Africans wana 100%, yani akili yao haiwatumi kutakuwa na sare, kutakuwa sijui na nini, milolongo yote iko pembeni, yani wao wanakwambia hapa wamekuja kufata pointi tatu. Ndio namwambia shemeji kwamba ushafika uwanjani.
Yeah.
Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Fatuma.
Fatuma, mbona unaonekana kinyonge feti feti?
Hapana, sipo kinyonge.
Upo kinyonge?
Yaani nitoke Dar mpaka huku kilomita ngapi afu nije kinyonge?
Nyingi kweli.
Sipo kinyonge.
Mara yako ngapi kuja Manungu?
Ya pili.
Ya pili.
Yeah.
Mara ya kwanza unaweza kumshuhudia Mayele akifunga hapa. Na Faisal akafunga kagoli ka mkono, uliona?
Niliona.
Mara ya pili unadhani utakuwa ni aina gani ya mchezo? Mtibwa anaonekana kuja kwa kasi, ijapokuwa kwamba amekuwa akifungwa na Yanga, lakini anakuwa anaonyesha kiwango kizuri. Unadhani mchezo wa leo utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Yaani mchezo wa leo dakika 48 tu tumemaliza. 48 tu tumemaliza mchezo. Tumemaliza mchezo dakika 48, tunasherehekea mwaka mpya.
Tunafunga mwaka siku ya Jumamosi leo weekend. Unadhani burudani ambayo utaipata hapa Manungu itakupelekea kuimalizia wapi? Watu kutoka Morogoro wajue kwamba wana Dar es Salaam kweli leo wapo Morogoro.
Samaki samaki Morogoro.
Samaki samaki wajiandae.
Wajiandae.
Ndo Yanga kapoteza ndugu yangu feti feti. Hali inakuwaje?
Kwa kupoteza hapana.
Roho haikupi kabisa.
Yaani hainipi kabisa. Nimetoka Bunju, fikiria umbali wa Bunju mpaka hapa Manungu kilomita ngapi?
Nyingi sana.
Nyingi sana. Najiamini na kikosi kipana. Kikosi changu kipana, anafunga yoyote mpaka Diala.
Anafunga paka Diarra na kikosi kipana.
Mmeonekana kupokelewa vizuri sana na Wanatuliani, wana Morogoro, wana Manungu wenyewe wamewapokea vizuri. Hivi unadhani ni kwa nini hususan mashabiki mnaotokea Dar es Salaam kumekuwa na mwitikio mkubwa sana pale mashabiki kutoka mikoa tofauti tofauti wanapowaona?
Jina lenyewe kwanza linajielezea wananchi kwamba popote tunapoenda wananchi wapo. Yaani jina lenyewe linajielezea ni wananchi. Tuna sababu ya kupokelewa vizuri kwa sababu ni wananchi. Ukimwona mtu yupo Tanzania afu anashabikia timu tofauti na Yanga, mchunguze vizuri. Inawezekana ana matatizo kidogo.
Shukrani sana.
Asante.
Matatizo yamejaa na watu wanakwambia mwakani matatizo yanatakiwa kupunguka. Eh bwana, mambo vipi?
Fresh bro.
Rangi mbili tofauti, white and black.
Yeah.
Umependeza kweli sana eh?
Da sana tu.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Da, naitwa Abduli Mgunda.
Abduli Mgunda. Why Mgunda? Ni kwa sababu
Chini hapa.
kabadili bwana, sasa hivi anapiga jeans. Kwani huoni jeans zile ndugu yangu?
Ile ndo asili yake.
Ile ndo asili yake.
Hii ni asili ya watu wa kule.
Kwa watu wanakuambia usisahau asili yako.
Asili haiwezi kuachwa.
Hebu tuambie Mgunda, safari ilikuwaje mpaka kufika Manungu?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, tumesafiri salama, pasi na shaka wote tumefika salama Manungu. Hilo jambo la kwanza kumshukuru Mungu. Pili, tumefurahi na mapokezi ya watu wa Morogoro tangu tunaingia mpaka tulikofikia hapa, mapokezi ni mazuri sana, jambo ambalo mimi binafsi nimeleka kwenye historia yangu. Kwa hiyo itabaki kama ni kumbukumbu katika maisha yangu.
For the first time Azizi Stefan Ki akicheza katika uwanja wa Manungu Stadium, unadhani kwamba ni mchezo wa aina gani kwake?
Amezoea mazingira. Mazingira amezoea kwa sababu ukifuatilia hata baadhi ya wachezaji ambao tunasajili, ukifuatilia ligi zilizotoka kwao, baadhi ya viwanja kama hivi wanavyo. Yaani 80% nzima wanavyo. Hiyo lina shaka. Pili, pale kambini kwetu ukiangalia hali ya mazoezini kwetu sisi, haina tofauti na hii tu. Tofauti ni jina tu kule Kigamboni, ushaona, lakini ni hali hiyo tushazoea.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Young Africans.
Tunaingia mwaka mpya kibabe.
Kibabe sana.
Kibabe.
Ukipoteza mwanangu na huo unga unga huo.
Hapana blaza. Na kikosi kipana sana. Yaani in short, kwa ubora wa timu yangu, hata kama golini tusipomweka kipa pale, haipigwi shoot on target.
Shukrani sana ndugu yangu.
Asante sana.